Kwa jina naitwa Peter Ngamilo, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ndani ya Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania. Tumeshiriki maonyesho ya Nane Nane ili kuwaonyesha Watanzania majukumu au kazi ambazo zinatekelezwa kisheria na Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania hapa nchini. Mojawapo ikiwa ni kudhibiti na kusimamia matumizi salama ya mionzi nchini, kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali kwa kutumia teknolojia ya nyuklia hapa nchini. Tuko hapa Nane Nane mahususi kabisa kuonyesha Watanzania namna ambavyo teknolojia ya nyuklia inavyotumika kwenye uboreshaji au uzalishaji wa mbegu bora pamoja na mbegu bora za wanyama. Hivyo tungependa wananchi waweze kufika kwenye banda letu ambalo linatazamana kabisa na jukwaa kuu la TASO kuweza kujipatia elimu juu ya mionzi na matumizi salama ya mionzi hapa nchini. Nikielezea juu ya teknolojia, matumizi ya teknolojia ya nyuklia hapa nchini kwenye upande wa kilimo, tuna mchele au mpunga ambao unaitwa Super BC ambao unapatikana kule Zanzibar. Hapo awali mkulima alikuwa anaweza akalima katika hekari moja akapata wastani wa magunia labda 12, lakini baada sasa ya matumizi ya teknolojia ya nyuklia ikafanya kwamba heka hiyo hiyo moja ambayo alikuwa anailima mkulima ikatoka kwenye wastani wa magunia 12 mpaka wastani wa magunia 70 katika heka moja. Lakini sio tu wingi wa magunia ya mpunga, lakini pia hata radha inakuwa ni tofauti kabisa. Lakini pia teknolojia hii imefanya na ule mpunga pia kuweza kustahimili ukame, kwamba hata isipotokea mvua ikanyesha kwa wakati, basi mpunga huo unaweza ukavumilia ukame, na baadaye mvua itakaponyesha basi ndipo mazao hayo yatakapoanza kuota. Lakini pia kulikuwa kuna ugonjwa ambao unaitwa yellow motor virus ambao ulikuwa unafanya majani yanakuwa ya njano. Kwa hiyo kupitia teknolojia ya nyuklia iliweza kabisa kutokomeza ugonjwa huo. Lakini pia matumizi mengine ya teknolojia ya nyuklia yako kwenye upande wa uhifadhi wa chakula, kukipa life span chakula. Kwa mfano tukiongelea mboga mboga na matunda pamoja na machungwa. Unaona, ukifanya unyunyulishaji kwenye mboga mboga au matunda, ina maana matunda hayo au kama ni nyanya zinaweza zikachukua mathalan hata mwezi mzima pasipo kuoza mpaka pale ambapo zinakuwa tayari zimekwisha pata soko pasipokuwa na athari yoyote. Kwa hiyo ni baadhi tu ya advantage ya matumizi ya teknolojia ya nyuklia kwenye upande wa kilimo. Lakini pia kuna kitu tunaitwa artificial insemination. Hiyo ni one of the nuclear technology ambayo inatumika na kwa hapa nchini inatumika sana sana kama kule Nike, ambapo unakuta kwamba labda badala ya ng'ombe moja, dume moja la ng'ombe kupandishwa labda kwa majike mbalimbali, unakuta kwamba unatumia teknolojia ya nyuklia kuweza kuchukua mbegu kutoka kwa hilo dume ambalo lingekuwa lina uwezo wa kuzalisha labda majike 30, kwa maana ya kwamba labda ndama 30 kwa mwaka. Lakini ukichukua mbegu hiyo ambayo inaweza ikawa ina ujazo wa cc kama 5, katika mbegu hiyo ya huyo dume unaweza ukatoa wastani wa ndama kuanzia 600 mpaka 800. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja unaweza ukapata ndama 28,000 kutoka kwa dume moja, tofauti na dume huyo sawa sawa akipanda majike 30 atatoa wastani wa ndama 30. Unaona, sasa utaona tofauti kati ya matumizi ya nuclear technology na matumizi yale ya kijadi, ni vitu viwili kidogo tofauti. Wito wangu, watu bado hawana mwamko na teknolojia ya nyuklia, hasa kwenye matumizi ya kijamii kama ambayo nimekuwa nimetaja. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe waweze kufika Kwenye banda letu hapa Nane Nane viwanja vya TASO, tunatazamana kabisa na jukwaa kuu, waweze kupata elimu na maelekezo mbalimbali kuhusiana na teknolojia ya nyuklia inavyotumika kwenye kilimo pamoja na uzalishaji wa mazao. Namba za simu wanaweza wakapiga namba yangu ya mkononi 0755 496 515.